Jana ilikuwa birthday ya mkongwe wa mziki na legend wa mziki wa Bongo Flava Dully Sykes, na kwenye hiyo birthday yake watu wengi walijaribu kutoa maua na kumpongeza namna Dully Sykes alivyouasisi muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ndo muasisi wa muziki wa Bongo Flava mpaka hapa tunapozungumza, huu muziki wa kuimba. Though muziki wa Bongo Flava ulikuwepo toka zamani, ulikuwa upande wa hip hop, Bongo hip hop, lakini Dully Sykes ujio wake ulikuja kuleta ladha hii ya muziki wa kuimba na mpaka baadaye watu wakaanza kuwaita wasanii wa banapua. Sasa jana kwenye hizo salamu za birthday yake niliona salamu kutoka kwa Diamond Platnumz, akawa anampongeza Dully Sykes na kumwish happy birthday na kueleza namna Dully Sykes alivyomsaidia.
Kuna tukio moja ambalo yani Brother Dully ashai siku moja kuokoa maisha yangu, watu hawafahamu. Nakumbuka kuna siku moja mimi zamani ndo naanza anza tena nakuwa kwenye kukua, nikawa na date na mtu, nilikuwa date na mtu, yule mtu ananipenda, lakini kumbe yule mtu alikuwa na mahusiano yake na mwenye mahusiano naye alikuwa na provide, mimi sina kitu cha kuprovide. Dada akawa ananipenda, tuna mahusiano na nini. Sasa yule jamaa kumbe mimi akawa ananichukia, akawa amepanga kunikamata wanipige. Kumbuka siku moja natoka namsindikiza yule binti kwa sababu alikuwa anakaa gerezani, mimi nakaa Kongo na Twiga huko. Naenda naye yule binti nakaribia shule ya Big Boni pale, naona mbona kule upande wa mtaa wa Kongo kule mbona kumejaa sana watu na ni usiku, kuna kijiji cha watu kama 50 hivi. Naona kile kijiji kale ninavyosogea mimi kwa yule binti na kile kijiji kinanisogelea. Yaani kama kinataka kunikamata, yani kumbe kinanivizia mimi. Hapo karibia pale nakumbuka kile kijiji watu walikuwa na visu, mapanga nini. Kumbe kuna yule jamaa kwa wanataka kunikamata yani wanitandike yani. Wakanikimbiza. Sasa kama Mungu wakati nakimbia pale sheri akawa Brother Dully anatia mafuta. Kuna kaingia kwenye gari ya Brother Dully pale na yule binti ndio Brother Dully akanitorosha pale, kanirudisha nyumbani. Lakini wale watu siku zile you never know, wangenivunja miguu, wangenitoboa macho, pengine wangeondoa uhai wangu.
Story ya Diamond imenivutia kiukweli, na hata ukimsikiza Diamond anavyoelezea, kaeleza vitu vingi, mimi nimechukua tu baadhi na bado tunaendelea kumuishi kwa sababu hawa mafanikio ya wasanii wote ambao tunayaona sasa hivi kuna watu ambao walichonga njia, unajua. Lakini pia nimeona article nyingine imeandika Zaka za Kazi ambayo ni mtu wa michezo, lakini mind you kaandika hii story ambayo inahusu Dully Sykes. Mimi sitaki kuisoma yote sana, nasoma kidogo then na mimi na narrate. Akasema Dully Sykes ndio muasisi wa Bongo Flava. Akasema Bongo Flava kama jina lilikuwepo toka mwaka 1994, lakini Bongo Flava kama aina rasmi ya muziki ndio alianzisha Dully Sykes. Na hiyo ambayo ilikuwepo 94 ilikuwa ni Bongo Rap ambayo ilikuwa ni kwenye upande wa hip hop. Hata Dully Sykes ukimsikia huwa anaongea kwa confidence kabisa. Mimi ndio muasisi wa muziki. Hajasema mimi ni muasisi wa Bongo Flava. Anasema mimi ndio muasisi wa muziki wa Bongo Flava.